Hello guys, leo tunakwenda kumalizia kipindi chetu ambacho tunasema ya kwamba kuchomelea. Kuchomelea kwa lugha ya kitaalamu au ya kigeni tunasema ni welding process au welding activities. Welding activities au shughuli za kuchomelea huwa zinasababisha madhara machache katika afya ya macho, ambapo ile ishu ya madhara ya macho katika watu wanaochomelea tunaita kitaalam ni ARC, ni ARCI, I ya jicho, au tunasema ya kwamba ni ultraviolet arc au tunaiita kitaalam welders flash. Ni majina ambayo inatumika mtaani katika shughuli tofauti tofauti. Na nini basi sababu, nini kinasababisha welding arc? Welding arc inasababishwa kipindi mtu anapokuwa exposed katika ultraviolet radiations ambazo zinazalishwa kwa wingi katika ule moto ambao unatokea wakati kipindi mtu anachomelea. Dalili zake ni zipi basi? Dalili zake, macho huwa yanawasha, unasikia kama vile mchanga au kuna kijitu kigeni katika macho yako, na pia mtu anahisi machozi kumtoka kila muda, muda wote machozi yanakuwa yanatoka. Hiyo ni dalili mojawapo. Dalili nyingine, macho yanakuwa mekundu na yanavimba. Kama unavyoona wachomeleaji wengi macho yao ni mekundu na pia huwa yanavimba. Na nini cha kufanya basi unapohisi umepatwa hiyo welding arc au tunasema arc eye? Unapaswa kwanza kustop kazi na kupata kupumzika kwa masaa kadhaa ili yale macho yaligaini. Na pia unapostop kazi unaweza kuchukua kitambaa cha maji maji ya ubaridi au barafu kabisa ukaweka kwenye maji yakapoa. Na kingine kuna over the counter drugs. Over the counter drugs ni dawa zinazopatikana katika maduka tofauti tofauti ya dawa. Unaweza kununua dawa ya maumivu ukanywa na maumivu yakafanya nini, yakapungua. Pia hali ikizidi sana, unashauriwa kufika kwa daktari, watu wakaweza kukuangalia wajue ule mwanga umeumizaje kwa kiasi gani, umeweza kuharibu macho. Kwa sababu gani? Mwanga ule wa ultraviolet radiations huwa unakwenda kupiga direct katika sehemu ya jicho inaitwa cornea, na inaweza ika damage au kuumiza cells ndani ya jicho. Ikishaumiza cells ndani ya jicho, basi ina expose mfumo wa fahamu wa jicho, tunaitwa zile nerves endings katika jicho, na hapo huanza kupata maumivu. Basi tunajikingaje ili hii hali isitokee? Tunajikinga kwa mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa inafahamika, tunavaa protective gears au tunavaa vikinga macho, eye helmets. Vile vinasaidia kupunguza intensity of light, ule wingi na ujazo wa mwanga. Ukishapungua basi huwezi ukapata effect sana. Watu wengi wamekuwa wakipuuzia, wakijiexpose mara kwa mara kwa muda mrefu. Nikupe tu, sio siasa, ni sayansi behind exposure au mwanga. Unaweza ukaumia sana na hatimaye ukaharibu macho.